Peleka kwa Ruto.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Kabisa takataka.
Sasa alikuwa anaendesha wrong side, nika block, alafu akaniambia hivi. Kwa nini alafu una nini? Kuja.
Peleka kwa Ruto.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Kabisa takataka.
Omera takataka oh. Omera unatisha nani oh. Sisi ni wale wabaya oh. Sisi ndio wenye nchi oh. Omera takataka akili zako, takataka gari yako, takataka hata wewe, takataka.
Najua umbwa inakuanga kali kuliko mwenyewe.
Nani ako na flash disk anaweza nisaidia? Kuna clip fulani nataka kupeleka pale State House. Nilitumwa nipelekee landlord anaitwa Ruto, so nataka kuandika jina yake kwa bahasha niache hapo hivyo kwa gate wampatie.
You can't imagine this. The takataka driver of Kibra MP has apologized to the court. He's told the court, please, I was just in a hurry to go and drop a client in the airport.
Larry Madowo, hiyo takataka kama umeipata, niekee kwa flash disk, nitaipeleka State House, ifike pale, kisha yule driver aweze kuchukuliwa hatua.
Please, please, forgive me. Oh, but do you know what? The court has granted him 100,000 fine or to face up to 1 year in prison. But Takataka driver, this is my message to you. And I want you to understand this, that we are not here to play. We are not here to play takataka wewe.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, mtangazaji Larry Madowo alikuwa kwa palapala. Mbele yake akaona Isupalo inakuja kwa longi zaidi, na alikuwa kwa laiti zaidi. Akadhania ni wasimu anaendesha, kaipuroke akajukua simu yake akalekodi. Hakujua kwamba huyo driver alikuwa ni driver wa MB wa Kibera. Wakamwambia ukimaliza kurekodi hiyo takataka ujukue upeleke Laizi Ludo. Wai, wai. Mtangazaji wapi?
We are not here to play. And I want you to listen to what Kenyans are saying. They are saying, first of all, you are the one who is on the wrong takataka, dustbin, dump site, bin. You are the one. So stop calling other people takataka.
MP ndani ya gari, takataka peleka Ruto jo. MP ndani ya gari, takataka peleka Ruto jo.
Ah, hey, you're on the wrong side bana. What are you doing on the wrong side bana?
I'm the wrong side.
On the wrong side of the road bana. Nini unafanya hii pande ya barabara? Unaona?
Pelekea Bishop.
Nipelekee Bishop aje bana. Sasa ndaenda kwamba Bishop aje na kesho ni Sunday.
Pelekea Bishop takataka. Hii barabara ni yako.
Hata wewe sasa.
Ungeikunja uiweke kwa
Hata wewe ishia basi sasa.
Ndani ya gal, ndani ya gal, ndani ya gal. Takataka pelekea Ruto jo. Ndani ya gal, ndani ya gal, ndani ya gal. Takataka pelekea Ruto jo. Ni tukutuku pande gal ni.
Ondoeni gari kwa njia nyinyi, siondoi yangu.
Ah, wadai.
Unatuchukua ya nini? Eh? Pelekea Isongwa. Twaira Isongwa.
Pelekea Gachagua hiyo video.
Twaira Musoba.
Narute kana negative mutwarire onako. Ni nini?
Nĩ ta kĩ gĩkĩ?
Twarire Isongwa.
Ni nini? Ndanarengwo nginya nyondo hĩndĩ ciarĩ na infection.
Anarengwo nĩ mata twarĩ nake.
Ndanarengwo nyondo gũtirĩ ũndũ ũngĩmakia rĩu.
Ni nini unatuambia ati ndũkĩrũgame?
Ndũgĩtinde hau.
Tusimame hapo.
Hatunyonyesi.
Eh, hakuna mtu anaongwa.
Hakuna mtoto atungojea tũgĩikare ũguo.
Nĩtũikare ũguo.
Wewe simama, simama, simama. Unapita wrong side.
Mbona unapita wrong side? Unapita wrong side.
Unaambia nani wewe?
Ufai kupita wrong side. Sisi zetu.
Ah, wewe kwenda na huko wewe.
Chukua upeleke mahali unataka.
Chukua enda upelekea Ruto na huko.
Sawa, nitapeleka.
Pelekea Ruto takataka
Takataka wewe.
Si sawa?
wewe.
Twende.
Nitapeleka, sawa.
Watuambie nini?
Mwingine wewe.
Kwani njia ni yako?
Twende.
Pelekea Ruto takataka wewe.
Unaongea na nani hapa? Twende, twende, twende.
Mnapita wrong side.
Wewe pelekea Ruto takataka.
Wewe, sukuma hii mwanangu.
Mnaongea vibaya hapa.
The news just in is that the Takataka driver, that's the driver was driving the Kibra MP, George Orero, mwenye alikuwa captured kwa video na Larry Madowo akisema pelekea Ruto takataka after obstructing him kwa traffic. Amekuwa fined 100,000 shillings after he pleaded guilty to that traffic obstruction offense. On the MP's part, kidogo ni kama atakuwa na lucky escape because ni kama there are no charges that can probably be pressed against him because it's the driver who was driving the vehicle.
Larry Madowo, Larry Madowo, how do you record an honorable member and you post on your social media? Larry Madowo, I want to tell you this. Na nataka unisikize vizuri na mshare video imfikie Larry Madowo. What you did is the right thing. Record them. Record all those people are breaking the law. Because as an honorable member, you have to do the right thing. Especially a member of parliament. You are the ones who make these laws. Then why do you break the laws? Why do we mislead instead of leading as example? We are misleading as an example. Nimeona natagiwa hiyo video. Naambiwa kwamba Mosiria kujia takataka yako upeleke State House. Larry Madowo, hiyo takataka kama umeipata, niekee kwa flash disk, nitaipeleka State House, ifike pale, kisha yule driver aweze kuchukuliwa hatua. Waheshimiwa, na waomba kama madriver wenu wanavunja sheria, tafadhali wakataze. Hata kama uko na haraka kivipi, kama ni emergency ambao ni mtu anaenda kufa, wacha bodyguard ashuka, ambie wale wengine wako mbele, tafadhali kwa mheshimiwa ako na mgonjwa ambaye anaenda kuchukua apeleke hospitali, hajapata ambulance, ama kuna mahali anakimbia mkutano, ama ameitwa mahali ambaye anaenda kurepresent watu, na hiyo kitu asipofika atapoteza msaada kwa wananchi wake. Hiyo inaeleweka. Hata ambulance, kuna ambulance zingine zinapitanga wrong side zikifanya mabaya, zingine hata hazina wagonjwa, lakini itapiga hata wrong side zikifanya mabaya, wengine hata ni wanaenda shughuli zao, ama amebeba mtu anataka kumpitisha tu jam. Na hizo pia naomba maafisa wa polisi waziangalie, wa trafiki wahakikishe kwamba not only the waheshimiwa but there are also other essential service providers ambao misuse such vehicles or such privileges. But again, nisimalize nikisema kwamba wacha sisi wote tufuate sheria, na pia mkiona ambulance inapita imeweka siren, nyingi huwa ni emergency. Kuna watu pia huzuia ambulance. Ukiona ambulance imeweka siren, hata kama kuna zile zinakuanga na wakora, watu ambao na misuse, please isongee tu. Unaweza pata inaenda kuchukua mtu ambaye anaenda kuaga, eh? Lakini ukiona imeweka siren alafu kisha inaenda inapakiwa mahali hivi, unaona driver ameshuka anaenda kupiga story, karibia pale, chukua hiyo ambulance, angalia kama ni mchezo wanafanya, wachukuliwe hatua, kwa sababu lazima tuwe wananchi ambao tunafuata sheria. Lakini mheshimiwa, please apologize to the people of Kenya and let your driver take full responsibility, kwa sababu you as a driver, you cannot be advised by your boss to take illegal instructions. You are the person to be held responsible. Pia wenye magari kwenye mabarabara, mkiona ambulance kama imeweka siren, please isongee. Most people lose lives ile 5 minutes, 2 minutes umefungia hiyo ambulance. Wait until mtu wako akuwe kwenye hiyo ambulance ndio ujue uchungu wa kufungiwa gari ukiwa kwenye barabara. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuwe tu na heshima kidogo katika sheria za traffic, tupatie wale askari easy time. Na wale wanasema ati askari wanaitisha ongo, officers are not corrupt. The corrupt people are the ones who give them that bribe. If you stop giving the bribe, these officers will not ask you. They arrest you, they process you end to end. Maisha itakuwa sawa. Hii mchezo yote, kila mtu afuate sheria. Hata hao maafisa wafurahie kupigwa na jua siku mzima, hata wao wangependa wakae mahali watulie, lakini kwa sababu tumeamua wacha tuvunje sheria, ukivunja You will buy your way na shilingi 2, 3, 4, 5. That's why we will keep on crying. Let's fix our system. Na mheshimiwa, tusaidie kufix hizo systems.